Mi nayo kama kuna kitu moja nilipromise Mungu, mi sitainyima mtu chakula. Chakula ya tumbo. Food. Whether I know you, whether I don't know you, whether you are a stranger, whether umeoga, whether umebeba gunia, whether we ni chokora, whether we ni nani, mimi chakula ya tumbo sitainyima mtu. Na sitawahi judge mtu juu ya chakula. Why am I saying this? Mimi being somebody who has been in the streets for three quarter of my life, sijai sema nishaienda 48 hours, sijai nimekaa njaa. Like God always provided. Na Mungu ndio provide. Most times Mungu provide through watu. Juu hata saa zile unaomba Mungu akam through. Mungu haezi come mwenyewe ashuke kutoka mbinguni akuletee chakula ukule. God mostly comes through people. And that is why it is only right that you treat people with kindness. You never know. Unaweza wa need in future ama unaweza kutana na wao. Anyway, sasa mimi gasi yangu iliisha jana. Na sina pesa saa hii. Na sitaki kukopa. Juu sasa unajua ukikopa gasi inamaanisha 24 hours ukuwe umelipa, juu ile ni biashara ya wenyewe. So leo nikaambia nephew wangu twende kwa kibandaski tukakule. Of course si kibanda, okay, ni kibandaski 'cause saa hii mimi nafaa nikuwe nakula Ole Sereni, Serena. Pesa iko, pesa inakaa, iko kwa akili, ni venye ija download ingie kwa account. If you know, you know. Anyway. Saa mahali tumeenda kukula ni karibu na place yenye nilikuwanga na kunywanga pombe before niache. So nikiwa hapo nakula, msee fulani akaniita. Akaniambia kama Mabeta nibonge naye, nikaenda. Alikuwa ameshika tumbler ya pombe anakunywa. Akaniambia, walai bilai mi Mabeta, mi nasikia njaa mbaya. Nataka tu nibuyie food. Mi hata sitaki do. Nataka tu nilipe. Kuna msee fulani hapo anauzanga mitura, anauza pieces za nyama. Hizi nyama za tumbo, hizi nyama mbaya mbaya, hizi pusi ya ng'ombe, sijui matiti ya ng'ombe, hizi spare part, hizi part zenye normal watu hawanunuangi kwa butchery hizo, spare part za ng'ombe. Akaniambia, mazee mi hata sitaki do, nataka unilipie waru inakuanga 20 bob, nyama piece ni 30. Nikamcheki, ameshika tumbler. Lakini niko 100% sure hiyo pombe amenunuliwa. Alafu venye anakaa tu unaona yenyewe huyu msee hajadishi. Mi sijamjudge. Hapo hivyo mahali nilikuwa na buy kiroma, nikamuuliza nini iko, akasema imebaki minji na chapo, nikamwambia patia huyu minji mbili na chapo. 120. 120 haiwezi fanya ufilisike mtu mwenye God amebless bana. 120 haiwezi fanya ati usote. Anyway, nikabuy food. Then it got me thinking. That is why I keep saying and I keep repeating this. Those drinking buddies of yours, they are not your friends. Mtu atakubuyia pombe, akubuyie bangi, akubuyie muguka, lakini huo msee hataki kujua kama umekula. Mimi one thing about me, and I'm not bragging, hata wakati nilikuwa nakunywa pombe. If I call you, maybe niko mahali kwa bar nikupigie simu nikwambie babe come, ama ni aje uko wapi we come mahali fulani. Ukifika hivi before hata nikuulize unakunywa nini, the first thing swali nakuulizanga umedishi, umekula? 'Cause mazee unanibuyia mzinga, what do you mean unanibuyia mzinga na mi sijadishi na huwezi nibuyia dishi? Hiyo sasa hata inimake sense by the way. Msee atakubuyia pombe, akubuyie bangi, akupee chaves, akupee nini, vitu zenye hazikusaidii, lakini huo msee ukimwambia akubuyie chakula, anakuuliza nakubuyia chakula kwani mi ni demu yako? Alafu sijui kwa nini walevi saa zingine hatujipendi. Unapata msee ako na 150, ako willing aende akule chakula ya 40, akule waru ya mbao na nyama ya mbao, aende akunywe pombe ya 110 ama 120. Like, si understand, but now that I'm sober, I understand like it is a disease. Yani hakuna mtu mwenye anapenda hiyo lifestyle, hakuna mtu mwenye anapenda kujinyima, hakuna mtu mwenye anapenda kujitesa. Mazee sahii hadi na feel healthy. Yani I can feel it deep inside me. I'm feeling healthy. Na feel poa. Anyway, mimi nayo naambianga Mungu, mimi kitu ya kukula, hata kama sikujui, mi sitainyima mtu kitu ya kukula walai. Mi hadi mahali nimegrowia kwetu Meru, kwetu Meru chakula inyimanangwi. Ukiingia hata kwa boma, hata kama hujui watu, usalimiane tu habari, utasikia umeambiwa kaa chini tukupee chai, alafu hakukosangi ndoma ndoma hivi. Like mi nimegrow up nikijua chakula si kitu ya kunyimana.
Ukiona mtu mwenye ananyima msee chakula, huo msee ako na roho chafu sana. Ama hata mimi hata nikiweka biashara ati kama hoteli, ati venye naonanga tunaenda kuomba maji kwa hoteli unanyimwa ati juu unakula hapo. Ah, mi siwezi kunyima maji wala siwezi. Vitu zingine bana, achana nayo. You can only feel the pain. You can only feel it when you know it. I know it so I can feel it.